Karibu tena. Visa vya utovu wa nidhamu shuleni mwezi Januari vimepelekea kuteketezwa kwa mabweni mengi katika zaidi ya shule 10. Baadhi ya shule zimefungwa. Hali hii inayochangia uharibifu wa mali ya shule na ya wanafunzi imesababisha kuibuka kwa maswali mengi kuhusiana ni nini haswa chanzo chake. Nuru Abdulaziz anaangazia jinsi hali hii imeangaziwa tangu mwaka 2016 pale visa vingi viliripotiwa.
Idadi ya visa vya moto shuleni tangu shule zifunguliwe mapema Januari ni ya kushangaza. Kufikia sasa visa vya moto vimeripotiwa katika zaidi ya shule 10 nchini. Hali hii inaendelea huku serikali ikijitahidi kutafuta suluhu ya kudumu. Hii si mara ya kwanza hali kama hii kushuhudiwa nchini. Miaka 2016, 2017 na 2018 visa vya moto shuleni vilishuhudiwa wakati Waziri Fred Matiang'i alikuwa waziri wa elimu. Mwaka 2018 visa 107 vya utovu wa nidhamu vilishuhudiwa. Mwaka 2017 vikatokea visa 123 na kisha mwaka 2016 vikaripotiwa visa 483. Wakati huo aliyekuwa waziri wa elimu Fred Matiang'i aliwaamuru walimu wakuu kutowasajili wanafunzi kutoka shule zilizoshuhudia visa vya moto.
Transfer of students must be accompanied with a clearance letter by the sub-county director of education, so that students are not moving from one school to another to destroy property.
Aidha, mzigo wa kurekebisha mali ya shule iliyoharibika uliwachiwa wazazi.
We are not going to subsidize crime. We are not going to subsidize hooliganism.
Matiang'i alipinga madai kuwa utovu wa nidhamu miongoni mwa wanafunzi ni kutokana na mabadiliko yaliyotekelezwa katika kalenda ya shule, haswa kuongezwa kwa muda wa muhula wa pili. Aidha, wakati huo Matiang'i alitoa wito kwa wasimamizi wa shule kufanya kazi kwa karibu na walimu na kuboresha mawasiliano na wanafunzi.
Are our children. Let us manage them in an accommodative manner and reason with them also, so that if there is a challenge, we listen to them and we work away a solution with them.
Mwaka 2017 jopo lililoongozwa na Claire Omolo ambalo lilipewa jukumu la kuchunguza na kutoa ripoti kuhusu utovu wa nidhamu shuleni lilimshauri Waziri Matiang'i kuweka mikakati ya kukabiliana na utumizi wa mihadarati shuleni na kuzuia itikadi kali zisizofaa miongoni mwa wanafunzi. Na sasa mwaka 2021 zaidi ya shule 10 zimeripoti visa vya moto.